Kibamba oye!
Unarekodi au unataka picha? Basi naomba nirekodi hapa.
Mheshimiwa
Iko wapi?
Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Comrade Kheri James, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mkurugenzi, Kaimu Katibu Tawala wa Mkoa, waheshimiwa madiwani kama wapo ambao wanaongozwa na Mheshimiwa mbunge, wataalamu wetu mlioko hapa na wananchi wote kwa ujumla, vyombo vya ulinzi na usalama, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo tuko hapa jimbo la Kibamba, wilaya ya Ubungo, katika mwendelezo wa ziara yangu ya kuja kuonana na wananchi katika maeneo ambayo nyie mpo, kuwafuata ili tuje tuwasikilize, tushirikiane nanyi katika kutatua changamoto mbalimbali mlizonazo. Lakini kubwa, nimekuja niwarahisishie kazi hizo nikiwa nimekamilika. Yaani ni kliniki inayotembea full package, kila goti litapigwa.
Na sauti zitasikika mbele za Mungu.
Amen. Sasa maana yake nina watu, sio mzee Mpili, mimi nina watu, nina watu, wataalamu wote ninao, vyombo vyote vya ulinzi ninavyo hapa, idara ya ardhi, barabara, maji, kila kitu nina watu wapo. Kwa hiyo maana yake hatutokuwa na kusema hili, wote wapo hapa watajibu. Tumehamisha ofisi kule, tunatembea nayo kuwafuata wananchi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge Mtemvu, niseme nakupa pole kwa yote yaliyotokea kumpoteza mzee wako, na jana amezika, leo yuko hapa anawapenda. Mimi nishapanga nikija hapa nikuombee radhi kwamba hatutakuwa na mbunge leo kwa sababu mnajua amefiwa na babake na jana kazika, lakini umeona kwamba hapana, ngoja nikapaze sauti na wananchi wangu. Mungu akubariki sana. Ndio maana mimi nakataaga ule usemo eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa kama ashanyongwa atapataje haki? Haki yako ipate sasa. Ndugu zangu, tupo hapa ni mkutano wa kusikiliza kero za wananchi. Kibamba naijua. Ukiniuliza mimi matatizo ya Kibamba nayajua makubwa. Utasema maji, barabara, ardhi. Maji, barabara, ardhi. Mengi makubwa.
Sasa nitoe salamu za serikali. Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan anawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu ndio msukumo wake wa kuwafuata wananchi tuwahudumie. Alisema, na nyie ni mashahidi, nikifika mahali bango moja anaondoka mtu. Sasa nyie mnataka mabango yale, mimi niondoke? Kazi bado naipenda. Kwa hiyo hapa najihami kwamba hata ikifanyika mkutano wa aina yoyote nitatembea kifua mbele. Nilikutana nao, nimetoa nafasi, nimewasikiliza. Kwa kutambua tatizo hilo la kubwa ambalo mbunge wenu amekuwa akilisema la maji, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wamepanga kabisa kwamba Kibamba kuna shida ya maji. Tunaanzia wapi? Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha bilioni 5 milioni 490 kwa ajili ya mradi wa maji wa Mshikamano, tenki litakalojengwa la lita milioni 6. Tunaanzia na hapo, na nilikuwa bado nataka kujiridhisha, je, mradi huu unaanza kweli? Leo namuona Rita yupo, yule mtu wa DAWASA yupo. Nani aliyekuja leo? Ehe, ndo nyie. Ehe. Hawa angekuwepo hapa mkurugenzi mkuu, ameenda Dodoma apate idhini ya hizi fedha na mradi huu upitishwe, wafanye manunuzi haraka, tenki hilo kubwa lijengwe la maji kusambaza katika jimbo la Kibamba. Piga makofi, sio atosha, kwa sababu Kibamba tunajua shida ni maji, na mbunge wenu kila akisimama maji, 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 maji. Kwa hiyo tunaanzia hapo sasa. Ule ndio mradi mkubwa, kwa sababu juzi nilikuwa nakagua jimbo la Kawe, matenki makubwa yanayojengwa ni lita milioni 5. Hili la hapa ni la aina yake milioni 6. Sasa baadaye nitamsimamisha meneja wa DAWASA aeleze na yeye miradi midogo midogo wakati lile linajengwa wamejipangaje kushughulikia matatizo ya wananchi wapate maji. Maana nimeshasoma kero hapa za watu 65, maji barabara, maji barabara, maji barabara. Kwa hiyo tawasimamisha mweleze ili hawa walioandika hapa wapate majibu. DAWASA kwa sasa yenyewe inatoa fedha kugharamia miradi midogo midogo ya kutatua kero za maji kwa wananchi, mbali ya miradi mikubwa. Lakini salamu za pili za serikali ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kwamba miradi yote iliyoanzishwa na awamu ya tano mikubwa yeye ataikamilisha. Ameahidi hii barabara mpaka Kibaha inakamilika, na sasa imefikia 96% itakamilika. Hizo ni salamu za serikali ya awamu ya sita kuhusu kero ya maji Kibamba inatatuliwa na barabara hii kubwa itakamilishwa. Salamu za serikali ya mkoa.
Ni kuwaomba wananchi mshirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama, kuanzia mabalozi wetu, wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wa kata, wilaya, shirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika mitaa yetu, katika nyumba 10, tuhakikishe tunatoa taarifa za usalama kwa watu wowote mnaowaona hamuelewi vizuri, peleke taarifa hizo katika vyombo vyetu vya dola. Kwa hiyo vikao vya kamati za ulinzi na usalama kuanzia katika mtaa, katika kata, wilaya, ziwe ndo ajenda za kudumu. Ili tulete maendeleo, lazima swala la usalama ni la mkazo, na ndio maana mkuu nilisema mapato, kero za wananchi, ulinzi na usalama, usafi, usimamizi wa miradi. Kwa hiyo niwaombe wananchi mtusaidie. Na sasa zile polisi kata, polisi jamii kata zina umuhimu wake katika kudumisha amani, ulinzi na usalama. Salamu nyingine ya mkoa ni kuhusu chanjo. Chanjo ya hiari. Ugonjwa upo, chanjo zipo, ni kwa hiari. Lakini pamoja na tahadhari zote, mimi naamini chanjo pia inakupa uhakika kwamba ukipata chanjo, hata ukipatwa tena na ugonjwa, hutolazwa, hutowekewa oxygen, takuja ugonjwa kama ugonjwa mwingine na maisha yataendelea. Tumieni fursa hiyo ya kuchanja, msipotoshwe na watu wengine. Wapo wanapotosha, lakini washachanja. Kwa hiyo hata kesho tuna mechi ya viongozi wa dini na wachambuzi wa soka, lakini hamasa kubwa ni kushawishi watu wachanje. Mimi rais kachanja, mimi nimechanja, wakuu wa wilaya wamechanja, na wewe chanja kwa hiari yako, usimsikilize mtu. Wewe ndo mdau namba moja wa afya yako. Ukilazwa huwezi kusema yule shogangu aliyekuwa ananiambia nisichanje, mbona simuoni hapa hospitali? Ndo wewe sasa, ni wewe kama wewe, wewe ndo mdau wa afya yako. Fanya maamuzi ya kuchanja. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo, tumekuja hapa kusikiliza kero. Nimemsikia mbunge ameeleza, amekuwa naye mtoa hoja, mtoa kero, swala la ajali. Niseme TANROADS wapo hapa, tushirikiane nao. Maeneo gani mnaoona watu wanapata sana ajali, wataweka alama, wataweka magari kupunguza mwendo. Serikali hii ya kwenu lazima wajali wananchi wake. Kwa hiyo pelekeni, Mheshimiwa mbunge, DC, TANROADS wako hapa, tutoe ushirikiano, wawasikilize. Maeneo gani mnaona wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa mbunge na wadau wengine, wapi waweke alama kuzuia ajali, wapi waweke sehemu ambazo magari yatapunguza mwendo. Kwa hiyo hili linawezekana. Ameeleza habari ya parking na tozo, wapo TARURA wapo, wataeleza, au halmashauri. Nani huyo aliyompa hilo eneo? Ni nani? Anayetoza tozo hatoi risiti. Hata wakati nakuja njiani nilikuwa namsikiliza mchungaji Machimo, anasema na yeye kuna hela alitoa akaomba risiti, akaambia a, nafikiri ana kero yake atataka kusema hapo. Yule pale Mwijaku alikuwa anamhoji, anasema nikasema nikatoa hela, lakini nilipotoa hela nikaomba risiti, akasema hii haina risiti. Sasa mimi naenda kusema leo mbele ya mkuu wa mkoa, funguka, haina shida.
Mikopo, wadau wetu benki ya NMB nawaona hapa, kuna benki zingine wapo wamesikia, lakini niseme kwa watu wetu, kopa kwa malengo, kopa kwa malengo. Mambo ya dharura, janga la moto, korona, nini yanajulikana, lakini kuna watu wakati mwingine anakopa bila malengo.
Kibamba. Nzuri.
Wewe unakopaje alafu unanunua makochi eh? Unakopa unaenda kununua makochi, makochi yatazalisha hela? Si mwisho wote si utapata marejesho, alafu unalipaje? Bora huko sisi unaweza ukikopa ukanunua kitu fulani, unajua nitavuna mpunga muda fulani, nitauza, nitarudisha. Sasa wewe unaenda kabisa, unaenda taasisi ya mikopo unakopa send off ya mtoto, kumcheza ngoma mtoto. Hizo kesi zipo. Kwa hiyo wakati mabenki nayo yakielekezwa kuwa na hiyo huruma watu wanaopata matatizo, lakini mi nasema kuna matatizo mengine ya kwa kweli hayafikiriki. Tukope kwa malengo na tuwe na nidhamu. Malengo ni pamoja na andiko, mambo unayotarajia katika biashara yako, kopa kwa kiasi hicho. Lakini lingine, Mheshimiwa Mbunge, tupambane na mikopo ile, wale wakopeshaji, ile mikopo kwa kweli inaoumiza, sio ya mabenki. Mtu anakwambia na shida ya milioni 3, baada ya miezi miwili uniletee milioni 6. Jamani, kuna biashara hiyo? Sitakuwa madawa ya kulevya. Yaani zalishe milioni 5 kwa milioni 5, milioni 3. Alafu wapo watu anakuambia kabisa lete hati, weka. Siku hiyo ukitaka kumlipa anapotea, anazima simu, alafu anarudi anaambia umechelewa. Hawafanyi hivyo, mimi najua. Kwa hiyo mikopo hiyo pia inaoumiza nayo sio mizuri, bora hii ya taasisi za fedha zinazoeleweka. Mheshimiwa Mbunge, nilikuja tukaongea habari, maana nimeona kuna mmoja hapa ameeleza hoja ambayo nitaijibu na iunganisha pamoja na kwako kuhusu, unajua wakati mwingine ajali hizi. Leo niambieni Dar es Salaam ni mahali gani road reserve haijaingiliwa na watu? Ipo tu. Niambieni Dar es Salaam ni mahali gani utapita unaambiwa hii ni njia ya miguu iko wazi? Ipo. Ni kwa sababu tumekuwa na tabia ya biashara holela kila mahali. Leo foleni ukitoka huku zinasababishwa na ufanyaji biashara holela. Tunaona hatusemi. Mi bwana, ukweli mi nasemaga bwana, ukishakuwa mnafiki wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Mi sipendi. Mimi jambo kama naliamini, naliamini, nasimama hivyo hivyo. Biashara holela Dar es Salaam imekuwa kero. Sasa hivi Dar es Salaam kupika mahali popote ni sahihi. Kila mahali mtu anapika, kila mahali mtu kabeba jiko la gesi anapika, kila mahali barabara ya lami mtu anapika ubwabwa wake anamwaga kwenye lami. Hatuyaoni? Barabara zetu kumekuwa na foleni kwa sababu kila mahali ambapo pana upenyo, barabara za kuchepuka, mtu kapanga vitunguu na nyanya. Daraja la Kijazi mtu anapika supu ya utumbo pale. Kwa hiyo ajali zingine leo pale Msimbazi, ajali mara kwa mara, mtu anaenda kupanga nguo na viatu kwenye mwendo kasi. Kweli tusaidiane. Kwa hiyo ndio maana Kuwasaidia. Hilo tangazo alilosema, je, aliyoweka mkurugenzi hajaliweka yeye, ni maelekezo yangu mimi mkuu wa mkoa. Niko tayari kubeba na hiyo lawama. Hatuwezi kila mahali kukaa ni sehemu ya kupika. Tumewasaidia tu kwa kuwapa elimu kwanza. Hapa huruhusiwi kufanya biashara. Maeneo ya kufanya biashara yapo mengi. Bila hivyo hatutokuwa na mji tena. Road reserve hamna, njia za wapita kwa miguu hamna. Kwa hiyo ajali za mwendo kasi zingekuwa zinatangazwa kila siku, ni kwa sababu watu wanapanga biashara kwenye barabara ya mwendo kasi. Wao tushirikiane, toeni ushirikiano. Ukiona sehemu umeambiwa hapa usifanye biashara, mfuate mkuu wa wilaya, mwambie nikafanyie wapi, atakupangia sehemu nzuri ya kufanya biashara. Na waahidi hakuna mfanyabiashara atakosa eneo la kufanya biashara Dar es Salaam. Maeneo yapo. Ndio maana hata soko lilipoungua tumewapeleka Kisutu na bado nafasi zipo, tumewapeleka Machinga Complex na tumeboresha na nafasi bado zipo. Kwa hiyo kila mtu atakapoambiwa hapa huruhusiwi kufanya biashara, ni kwa usalama wako, kutunza mandhari, kupisha wenzako wapite. Wewe tuulize tu, baada ya hapa naenda wapi? Ambia lipo eneo hapa. Na sasa nimeagiza maeneo yote ambayo masoko magari hayapiti, biashara haichangamki, tunaelekeza daladala zije katika masoko hayo ili biashara ifanyike katika masoko hayo. Sasa niliona hapa jina la mtu mmoja aliandika kwamba tumeona bango linasema usifanye biashara hapa, tukafanyie wapi? Mkuu wa wilaya atakuelekeza sehemu nzuri na ya usalama kufanya biashara. Hakuna mtu atakosa nafasi ya kufanya biashara. Na sisi tunaamini tukitoa elimu kwanza mtatuelewa, ili muweze kuyaheshimu maeneo hayo. Nendeni pale hoteli ya kimataifa Hyatt, chini pale mtu amepanga tangawizi, soksi, viatu, anamwaga kabisa gunia la viazi kweli kivukoni pale, ile hoteli ya kiutalii tu mbele pale anamwaga gunia kabisa. Nimemkuta anamwaga, nikamwambia wewe na nyanya kweli tutakuwa na mji huo? Hapana. Lazima niwe mkweli. Mimi bwana nilifanikiwa nilipokuwa Kilimanjaro, mji ulikuwa safi. Nilipoenda Mbeya, mji ulikuwa safi. Sitaki kushindwa Dar es Salaam. Dar es Salaam lazima iwe safi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nataka tuanze kusikiliza kero za wananchi, na kwa sababu nimezionaona nyingi nyingi, naomba mniruhusu niwaite kwanza wataalamu wangu wa idara mbili. Aje meneja wa maji DAWASA Kibamba aeleze mbali ya mradi mkubwa niliouelezea mimi, wana mipango gani, ili hao wananchi ambao wameandika kero zao wao wanajua kabisa majibu yamepatikana, wabaki na matumaini. Lakini aje mtu wa TARURA aeleze kwamba hizi barabara tumepanga nini, na mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais ameongeza fedha katika TARURA. Mkisikia kero za wananchi hapa, ndio iwe vigezo na mwelekeo kwamba tukashughulikie kero hizo za barabara wanazozitaja wananchi. Lakini jana nilieleza jambo lingine muhimu sana. Ipo tabia ya watendaji wetu kuto kuwaona viongozi husika. Wewe una mpango wa kudesign mradi wa barabara, yaani hata Sema tu tumefika ofisi ya serikali ya mtaa au mtendaji wa kata, tumekuja sisi kufuatilia barabara hii, tunataka kuiweka katika mpango. Hamfanyi, matokeo yake utasikia hapo wataanza kusema hiyo iko kwenye mpango na imetengewa fedha, lakini wananchi hawajui. Lazima wanufaika ni wananchi. Kwa mfano nilitarajia hata DAWASA wale mshikamano hao wameenda kata ile pale wanaambia jamani, mambo yenu yanakuwa mazuri hapa, tutajenga tanki. Viongozi wale wanaanza kuambia wananchi, bwana, serikali ipo inashughulikia. Kwa hiyo niwaombe watendaji wetu, mradi wowote, iwe shule, zahanati, kituo cha afya, barabara, maji, umeme, kama eneo hilo linataka ndio mnataka kulipa mradi, kutaneni na viongozi wa ofisi husika katika mtaa au katika kata.